Sema, e Bwana, sasa ninahama katika makao ya mchawi, ninatoka katika nyumba ya kuzimu. Katika kipindi hiki maalum ninatoka katika makao ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninaamuru kazi za kuzimu ziniachie sasa. Ninaamuru nguvu za maharibiko ziniachie sasa. Wewe unayekaa ndani yangu, nimeshatambua ya kwamba wewe siye, unakonipeleka siko, unayonifanyisha sio. Ninaamuru katika jina la Yesu uniachilie haraka. Pepo mchafu niachilie. Mimi nakubali leo kushikamana na Mwokozi aliyenijilia. Ninakubali leo kupokea ukombozi katika jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu iliyonikamata, kila pepo ambayo iliyonishikilia, kila uganga na uchawi uniachilie sasa katika jina la Yesu. Ninageuka mimi. Nilikuwa kwa shetani, nakataa kuwa kwa shetani, sasa nakuwa kwa Mungu. Nilikuwa nikienda kwa waganga na wachawi, kuanzia saa hii ninabadilisha mwelekeo. Nimeshampata Mwokozi Yesu, ninaamua kushikamana na Mwokozi sasa. Kila kazi za giza ninazikataa. Pepo nyinyi mliokaa ndani yangu, sikieni, kuanzia leo hamtaniongoza katika makao yenu tena, kwa kuwa hamtakaa kwangu tena, katika jina la Yesu. Kila uganga, kila uchawi, kila mizimu, kila mabalaa, kila laana niachie popote nakaa kwa jina la Yesu. Nguvu ya kuzimu, pepo abaya, ewe jini, ewe roho ya giza, niachie haraka, toka ndani yangu. Umenikalisha makaburini mara kwa mara, naota niko makaburini, naota nakaa na kula katika nyumba za wafu. Kwa jina la Yesu ninashirikishwa na watu waliokufa mara kwa mara, naota natembea, nakaa, nakula, naishi na waliokufa kwa jina la Yesu. Wewe pepo unakonipeleka, kuanzia leo nakataa kuishi na wewe, nakataa kukaa kwako, ninamkimbilia Mwokozi Yesu katika jina la Yesu. Kuanzia leo natubu dhambi zangu kwa haraka, namgeukia Mungu. Nakataa nguvu za kichawi, nakataa nguvu za kiganga, nakataa yale mateso yao kwa jina la Yesu. Na tangu sasa kazi zenu zinavunjika ndani yangu. Haya, ondoka pepo, ondoka jini, niachie haraka, niachie maisha yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nyumba yangu, achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia kazi yangu, achia familia yangu, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia elimu yangu kwa jina la Yesu. Sitakaa huko tena, ninakufukuza leo. Ndani yangu Yesu anaingia, ndani yangu akae Mungu. Nataka roho ya Mungu ikae ndani yangu, roho ya Mungu, roho ya Mungu aliye hai, roho ya Mwokozi, roho ya Yesu, roho ya Yesu, roho ya Mungu Mwenyezi, Roho Takatifu, roho ya Mungu, roho wa Mungu akae ndani yangu. Sitaki mapepo, sitaki majini, sitaki magonjwa, sitaki laana. Nataka roho ya Mungu ikae ndani yangu, roho ya kweli ya Mungu wa kweli ikae ndani yangu. Maisha yangu yasikae katika laana, maisha yangu yasikae kwenye mateso, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu haitakaa nami tena, kila roho ya uovu haitakaa nami tena, kila roho za majini hazitakaa nami tena, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila ubaya uliotesa, kila uonevu uliokaa kwangu hautakaa nami tena, katika jina la Yesu. Tangu leo natangaza kukombolewa kwangu na kufunguliwa kwangu katika jina la Yesu. Nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa nimefunguliwa. Pepo wa udhaifu hutakaa ulete magonjwa ya kila aina na udhaifu wa kila namna kwenye mwili wangu. Kila udhaifu, vidonda vya tumbo ndivyo vimesemwa hivyo, presha, kansa, magonjwa sugu, sikia kwa jina la Yesu. We pepo nipeleka huku, we juu nipeleka kwenye magonjwa, kuanzia leo unaniachia na magonjwa yako yanaondoka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na tangu sasa nitaishi kwa matumaini katika Mungu Mwenyezi, nikimtumikia, nikimtumikia, nikijifunza na kufuatana naye siku zote katika jina la Yesu. Ndiyo, weka mkono wako kifuani pako sasa. Wakati unaomba mwenyewe ukimwambia Mungu asante, na wakati nikifanya maombi kwako, na weka mkono kifuani pako, mkono wako mmoja weka kifuani pako katika jina la Yesu, na gusa Mkono wako kifuani pako tangu sasa. Ninaamuru roho ya kuzimu, nguvu ya giza imwachie mtu haraka. Ndiyo, achia elimu yake, achia maisha yake tangu sasa kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia pepo, achia pepo. Ni hivi tu, achia pepo. Nimesema mtoke mtu huyu na msimuingie tena. Wewe unayekaa ndani yake. Wewe ulisema kwamba hii nyumba yako, kwamba utaishi humo ndani kama nyumba yako. Sikia, leo ni mwisho, hutakaa humu, na miradi yako na biashara zako hazitakaa ndani ya huyu mtu leo. Kwa jina la Yesu ninaweka mkono wa Mungu juu yake kwa jina la Yesu. Ndio, haya, kurupuka haraka, toka ulivyomlisha, tapikwa kwa jina la Yesu, toka ndani yake haraka. Ndio, mkono wa Mungu umenyoshwa kwake, toka laana. Mkono wa Mungu ukinyoshwa kwa mtu huyu, laana haikai. Mkono wa Mungu ukinyoshwa, na hivyo umenyoshwa kwako mwanamke, kwako mwanaume, hakuna mkono wa laana utakaokaa kwako tena. Toka kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, roho ya kuzimu, laana, mikosi, mabalaa, achia haraka. Ndio, futika, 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 futika. Acha watu, acha watu. Ndio, na unasikia unapiga makelele yako, toka, acha tumbo hilo, choka, toka nje. Vingirika, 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 tupa nje pepo. Yes, ndio hivyo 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 hivyo. Acha elimu, acha elimu, acha elimu. Kichwa, yes, maumivu ya kichwa makali, umekaa kichwani, toka kichwani, umeshikilia elimu, toka uchawi, aliyeroga, uliroga, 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 urozi, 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 toka urozi. Yes, hakuna kaa, hakuna kaa, hakuna kaa. Unaondoka, unaondoka popote ulipo, mbali duniani, kokote, nchi yoyote ulipo, sikia na kufungwa. Ijulikane ya kwamba nguvu ya Mungu ni kuu duniani kote. Ponywa kwenye mji wako, kwenye nchi yako, ponywa. Navuka, navuka mabara, navuka nchi, nafika pale, ponywa kwa jina la Yesu. Nimefika hapo kwako. Yes, nimefika, nimefika. Hakuna mahali ambapo panaweza kunizuia nisifike. Nimefika hapo. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Bwana. Funguliwa. Weupe, weusi, funguliwa kwa jina la Yesu. Yes, hata kama hujui lugha hii, weka mkono kwenye skrini yako. Funguliwa kwa jina la Yesu. Unatolewa hapo. Roho wa Bwana anajua shida yako na tabu yako. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa, magonjwa yasikupate. Umeenda nchi za nje, umeenda nchi za mbali, huko magonjwa yamekushika, unafikiri sasa utafanya nini katika nchi ya ugeni? Sikia, Bwana yuko hapo. Funguliwa, hiyo kesi isikae na wewe tena. Ndio wewe mwenye hali hiyo, kama niko ugenini sasa itakuwaje? Nyumbani mbali, sina ndugu. Sikia, mkono wa Bwana umekuja hapo, ni zaidi ya ndugu, zaidi ya jamaa, kwa jina la Yesu, zaidi ya fedha. Funguliwa. Yes, yes, majibu, majibu yanakuja hapo, hakika yake. Funguliwa, hakuna atakayezuia kifungo hicho kisitoke. Toka kamba, unaondoka. Ulifungwa nchi gani, katika kabila gani, huko kwenu kijijini? Na vunja hiyo kamba. Nimefika kule kwenye kijiji cha kwenu, nafika kwenye kijiji cha kwenu pale jina lako lilitajwa, ukasomewa pale mashtaka, ukatumiwa, ukapatwa. Sikia leo nimefika pale kwa kijiji chenu cha mila na mizimu, naliondoa jina lako katikati ya orodha ya kitabu kile na kichoma kwa moto. Yes, toka hapo kwa jina la Bwana. Hutakaa hapo tena, unafunguliwa, unaponywa. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, hata kama umeonekana kidaktari, ndio sikia, leo yuko tabibu, mkono umenyoshwa, umeondoa magonjwa. Nang'oa kansa, nang'oa pressure, yes, nang'oa kila ugonjwa sugu, unaondoka. Vidonda tumbo, ondoka. Ulcers, toka. Yes, headache, toka, nang'oa hiyo. Aha, kuvimba tumbo, kuvimba miguu, mwili mzima, shh, kauka kwa jina la Yesu. Pepo wewe, Hutamla huyo mtu, hutamla huyo mtu, hutamuua. Wewe uliyeshikilia panga, na vunja mkono wako uliokamata panga hilo kwa jina la Yesu, na geuza silaha yako kwako mwenyewe, pigwa mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yesu, uliyelaani kwa magonjwa, nafuta magonjwa kwa huyu mtu tangu sasa. Yes, yes, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna uchawi. Umewekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu tangu leo. Na ng'oa kila tatizo, ng'oka mwilini mwako. Unakuta mwili wako vitu vinatembea kichwani mpaka miguuni, tumboni, kila kona. Sikia, na kamata wanaotembea ndani yako na watupa nje kwa jina la Yesu. Kufumba na kufumbua, uwe huru kwa jina la Yesu. Yes Lord. Pepo wote, nisikie sauti yako ndani ya huyu mtu, na kuamuru funga kinywa chako mara moja saa hii, toka, usimuingie tena katika jina la Yesu. Acha mtu huyu afurahie baraka zake. Mungu mwema, na kushukuru kwa ajili ya uponyaji mkuu na baraka tele kwa mtu huyu. Naona furaha yake, naona uzima wako. Yes, naona kicheko. Haleluya. Naona kuinuka kwako tena katika jina la Yesu. Mungu mkuu, sante kwa neema ambayo umeitenda. Sasa kila kitu kinakaa ndani kimetupwa nje, nami nafunga mlango, hakuna kuingia tena. Mungu anakaa ndani. Ndiyo, kama ulivyomwalika Mungu ndani, Mungu akae ndani. Kaa ndani, Mungu kaa ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa uzima, furaha na amani vikawe na watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yes. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.